Nimekaa nimeitafakari vitu vingi sana kuhusiana na industry na vitu vingine, lakini kubwa zaidi nina maswali machache ya kwenda kwa wizara na media zote Tanzania na walezi wetu wote kwenye industry ya filamu. Hili swali naomba nijibiwe au nielekezwe. Hapo awali, kipindi cha nyuma, ilikuwa kila media inapofunguliwa inakuwa na vipindi ambavyo vinahusisha mambo ya filamu na mambo ya wasanii wa filamu, inakuwa ni kama content wanazungumziwa. Ehe. Lakini pia ilikuwa kila online TV, kila media ilikuwepo magazeti wapi, udaku wapi, unakuta kazi za wasanii wa filamu na wasanii wa filamu, maisha yao ya kila siku yanazungumziwa. Maanake inapromotiwa of course. So kazi mpya kabla hazijatoka watu wanakuwa wazifahamu, wanakuwa na mnazo, na zinapotoka watu wanapata nafasi ya kuziangalia, maanake zinapewa promotion ya kutosha. Lakini kwa sasa zaidi ya miaka 6 au 5 kama sikosei, 6 au 5, industry ya filamu imekuwa ikipotezewa sana na media zote za Tanzania. Yaani asilimia 90 ya media za Tanzania hazitaki kusikia kazi za filamu. Kwanza hazina vipindi ambavyo vinahusiana na mambo ya filamu, hawaongelei filamu, na kama ukiona msanii wa filamu ameitwa kuulizwa, si kuhusu kazi yake, ataitwa kuhusu maisha yake na vitu vingine, lakini extra ni kama special appearance kwenye hicho kipindi, lakini si kipindi maalum ambacho kinahusiana na wasanii wa filamu. Lakini pia baadhi ya media ambazo wana series zao na kazi zao kwenye hizo media, wanaita wasanii ambao wanafanya nao kazi tu wale wao, si wasanii wengine. Lakini hawa hao wane media wakirudi majumbani kwao, familia zao, wake zao, watoto wao, mausigari wao, wanakaa wanaangalia kazi za wasanii wa filamu muda mrefu sana, wanafuatilia kwenye YouTube na sehemu tofauti tofauti. So shida iko wapi hapo? Lakini wasanii hao hao wa filamu wakipata matatizo, labda wana ugonjwa au wanahitaji msaada wa aina yoyote kwenye jamii, wanaomba media itasapoti, itawasapoti. Lakini mbaya zaidi, wasanii wa filamu hao hao akipoteza maisha mmoja, wakifariki yoyote kati ya hao wasanii wa filamu, utaona media zote zote Tanzania zote zinaposti na kumuongelea huyo mtu. Lakini huyo mtu alipokuwa hai, kazi zake hawajawahi kuzipromoti wala kuziongelea wala maisha yake wala chochote cha kwake anachokifanya akija kuongelewa, na kama kiliongelea mara mwisho haijulikani ni lini. Lakini huyo mtu mpaka anafariki ashatoa kazi nyingi na aliomba hata promotion hajafanyiwa. Lakini huyo mtu unaweza kuta alikuwa na kazi anataka kutoa kuhakikisha anapata promotion kwa namna moja ama nyingine, ni ngumu. Sasa hivi wasanii wengi kazi zao wanafanya YouTube. Mimi naomba niulize wizara yetu, bodi ya filamu, COSOTA na watu wengine. Je, kuna changamoto au kuna bifu kati ya media za Tanzania na wasanii wa filamu? Kuna kitu gani hapo kinachoendelea? Au wasanii wa filamu hawatakiwi kupromotiwa kwenye media za Tanzania mpaka wafe? Swali langu ni hilo. Asanteni.